Karibu Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali yanayojiri katika anga za kimichezo. Leo hii tunakwenda kuangazia mechi iliyomalizika hivi punde baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Geita Gold FC kutokea kule Geita, ambapo matokeo ya jumla ni Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, kwa goli la kwanza lililofungwa na Pacome Zouzoua na goli la pili likifungwa na Stephane Aziz Ki na goli la tatu likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Hapa tumekwenda kuona mtu na rafiki yake wakiwa wamefunga, Pacome pamoja na Aziz Ki, wote wakiwa wametupia. Mwisho wa siku kiranja wa usafi, kiranja wa zami, mzee wa kuchomekea Maxi Mpia Nzengeli anakwenda kufunga goli la tatu na kuhitimisha karamu ya magoli matatu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Hapa tunakwenda kuungana katika uchambuzi wa mechi hii ambapo tunakwenda kuangalia hali ya mchezo ilikuwaje, lakini pia kubwa zaidi kwenda kuangalia nini ambacho kimeweza kutokea katika kiwanja cha CCM Kirumba na kuweza kuwapelekea Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata matokeo haya mazuri kabisa ya kuandika magoli matatu na pointi tatu na kuweza kujifikishia pointi 12 ndani ya michezo mitano ambao wameicheza, na hapa wameruka moja kwa moja hadi kufikia katika ile nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu NBC. Basi karibu tuweze kupata uchambuzi kupitia hapa Steam TV, na mleta mchambuzi huyu atakuwa ni Steven Mapunda kutokea hapa Steam TV. Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unashauriwa kuweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hapo, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Karibu tuweze kupata uchambuzi makini kabisa kutokea hapa Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kupamba maharusi na kuweza kufanya settings za style tofauti tofauti na kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wapo Kimara Stopover karibu na serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika tu Kimara Stopover pale jirani kabisa na sheri ya mafuta inaitwa Rupia, ukiwaangalia kwa mbele kidogo katika jengo la Kapinga utawakuta wakiwa floor ya chini kabisa, wakiwa mkabara na serikali ya mtaa wa Stopover. Fika hapo ili uweze kupata huduma ya kuweza kupamba biharusi wako, lakini pia magumets pamoja na mamets, lakini pia kuweza kupata huduma ya kusuka style tofauti tofauti za nywele ambazo zitakufanya uweze kutamba mjini. Ewe mwana mama, ewe mwana dada, karibu Stopover kwa ajili ya kuweza kupata huduma kabambe kabisa za saruni. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656527058. Ukiwapigia kupitia namba hizo basi utapata huduma moja kwa moja kutoka Jema House of Beauty. Karibu tuweze kupata uchambuzi makini kutokea hapa Steam TV. Naweza nikasema hapo mwanzo niliweza kusema mechi hii inawakutanisha timu mbili zenye malengo mawili tofauti. Yaani kuna anayelenga kuwa bingwa mwishoni mwa msimu na kuna mwingine anawaza kusalia ligi kuu ama kumaliza katika nafasi nne za juu. Hilo lazima tuweze kulizingatia na nililisema toka mwanzo, na hilo limeweza kujidhihirisha katika dakika 30 za mchezo. Tuliona jinsi Geita Gold walivyokuwa wanacheza, walikuwa wakidefense zaidi kuliko kutengeneza shambulizi, lakini pia hata shape yao tulikuwa tunaiona wanabaki wote nyuma na mbele kuweza kumwacha mshambuliaji mmoja pekee, ambapo hata Tariq Seif Kiakala leo hii hakuwa sehemu ya kiungo mshambuliaji kama tulivyomzoea, bali mara nyingi tulikuwa tukimwona akicheza kama beki namba 2, ambapo beki namba 2 wa Geita alikuwa akiongezea katika eneo la katikati na kuongeza idadi kubwa ya mabeki. Kitu ambacho walikisahau Geita kuwa silaha kubwa ya Dar es Salaam Young Africa katika first half ilikuwa ni kupitia eneo la katikati ya kiwanja, huku pembeni wakimwacha Yao Kouassi pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala watembee eneo la pembeni. Kumbuka eneo la katikati, kazi ambayo ilikuwa imewekwa na Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa, katikati alikuwa amemweka Khalid Aucho, amemweka Mudathir Yahya Abbas, amemweka Pacome Zouzoua, amemweka Stephane Aziz Ki, amemweka na Maxi Mpia Nzengeli. Ingawa katika makaratasi tulikuwa tunaona Gamondi alivyokuwa ameweka mfumo wake kwa tafsiri kuwa alikuwa ameweka 4-2-3-1. Hiyo ndo ambayo alikuwa ameiweka katika makaratasi, lakini ukija kuangalia moja kwa moja katika application ndani ya uwanja tulimwona Gamondi alikuwa akiforce zaidi kucheza katika eneo la katikati ya kiwanja kuliko kupitia pembeni. Kwa hiyo unapomchukua Mudathiri, unapomchukua Khalid Aucho, unapomchukua Pacome, unapomchukua Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli, unajikuta katika eneo la katikati ya kiwanja kuna nguvu za wachezaji watano wanapita katikati ya kiwanja. Katika wachezaji watano ambao wanapita katikati ya kiwanja, mabeki wawili ya Okoasi pamoja na Lomalisa Mutambala wanawapa mapana ya kiwanja kwa kuweza kupitia pembeni, na madhara hayo tumeweza kuyaona kwa kuweza kuwaruhusu Joyce Lomalisa Mutambala mara nyingi kuweza kupandisha timu pamoja na Yao Kouassi. Na hata goli la kwanza ambalo limefungwa na Dar es Salaam Young Africa tumeona kabisa madhara yameanzia kwa beki wa pembeni ambaye ni Yao Kouassi, kwa jitihada ambazo alivyokuwa anazifanya mpaka kuweza kufikia katika lile goli. Geita walichokosea ni kuwaruhusu Yanga kutoharibu shepu yao kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Badala yake wao walikopi mwandiko kwa Ihefu kwa kupoteza muda wakati kwenye akaunti ya mabao hawajapata chochote. Hicho ndo ambacho walichokuwa wanakosea Geita Gold. Na hilo utakubaliana na mimi katika dakika ya 35 tulimuona Miguel Gamondi Master akikasirika hadharani kwa kitendo cha kupoteza muda kwa Ball Boys, ambapo mpira unakuwa umetoka, lakini tunaona Ball Boys wakiwa wanafuata maelekezo au inawezekana ikawa ni janja ya mwenyeji kuweza kuchelewesha mpira, ambapo hilo kwa wao walikuwa hawajui kwamba kwa staili ambao wanawaruhusu Yanga kucheza katika eneo lao, basi ni rahisi zaidi kuweza kuruhusu makosa mengi katika eneo la kuzuia na hatimaye kuweza kusababisha hasara ya kuweza kupoteza mchezo. Tulikuwa tumeliona hilo. Ingawaje mwanzoni nilikuwa nimewaambia Geita kitu ambacho wanatakiwa wafanye, wakopi mwandiko kutoka Ihefu, lakini hapa tunaweza tukasema mpiga chabo amepiga chabo katika jibu ambalo lisilokuwa sahihi. Ameweza kubuy time wakati ambapo ye mwenyewe hakuwa na chochote katika akaunti ya magoli. Utaniambia kwani alikuwa na uwezo wa kuweza kucheza compact? Ni jibu ambalo nitakupa ni kweli kwamba baada ya kufungwa magoli matatu tuliwaona Geita wakibadilisha shape ya uchezaji na walikuwa wanacheza tofauti, na tulikuwa tunaona kabisa mwishoni mwa mchezo tulikuwa tunamuona huku mabeki wa nyuma wanabaki watatu hadi wanne, na tunaona katika eneo la mbele wakiwa wanaforce, na hata ilikuwa inapelekea kuweza kupata shot on target. Ukiangalia kipindi cha kwanza waliweza kupata shot on target moja, shot off target moja, na kipindi cha pili pia wakaweza kupata shot off target moja. Lakini katika hali ya kuweza kupandisha timu tunaona kabisa kwamba Geita waliweza kubadilika baada ya kuruhusu magoli matatu, tukaona kabisa kumbe wanao uwezo wa kugawa uwanja, lakini kabla ya hapo hilo hatukuliona kabisa. Well and good, mwisho wa siku tumeona kazi alionayo Kibwana Shomari, kazi kazini kwake kuna kazi kama alivyokuwa amesema. Na huyo Yao Kouassi ni mtu na nusu, naweza nikasema watu wa kusini wanaposema kwamba ni mtu na nusu. Lile goli la kwanza bila ntiti aliyoweka, hakika Pacome Zouzoua asingeweza kuwainua wananchi kwa goli la kuongoza. Kama nilivyokuwa nimesema hapo awali kwamba walikuwa wameweza kujaza eneo la katikati viungo wengi Dar es Salaam Young Africa, ambapo walikuwa wanapasua kwa kupitia katikati ya kiwanja na kuweza kutoa mwanya kwa upande wa pembeni mabeki kuweza kutembea vile ambavyo walikuwa wanahitaji kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa sana ambao Geita waliweza kuliruhusu siku ya leo. Nilimuelewa kwa nini Pacome alipopewa pasi ambapo ili aweze kufunga goli aliamua kupiga mithili ya mtu anaweza kupaisha. Hata ungekuwa wewe ungefanya vile vile ambavyo alikuwa amevifanya pale katika eneo la katikati. Tunaona katika eneo la boksi wachezaji wa Geita walikuwa wachezaji wanafika saba wakiwa katika mlundikano wa kuweza kuokoa mpira uweze kuondoka katika eneo lao. Ukija ukiongeza na idadi ya wachezaji wa Yanga ambapo wanafika karibu watano wakiwa katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo unakuta katika eneo la mwisho la Geita unakuta kuna kundi la wachezaji wanaozidi 12.
Kwa hiyo kama angeweza kupiga staili ya tofauti kama vile ambavyo ameweza kupiga, lazima mpira ungekuwa blocked na wao kuweza kuanza upya. Na ukiangalia katika dakika ambazo wameweza kupata goli ni dakika ambazo tayari upande wa Geita walishaona kwamba tumefanikiwa kuweza kuwazuia Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata goli katika kipindi cha kwanza, lakini Pacome Zouzoua anapiga katika hali ya kuonyesha kwamba yeye ni professional players, lakini pia ni mtu ambaye anaweza akabadilisha hali ya mchezo wakati wowote. Anapiga katika eneo la juu na kuweza kuwapita kundi la watu wote na hatimaye kumshinda golikipa na kuweza kuingia katika wavu na kuwainua wananchi na kuandika goli la kwanza. Hii ilikuwa ni ufundi pamoja na kuweza kujiona kwamba ni namna gani naweza nikaandika magoli. Huyu Maxi Mpia Nzengeli huyu anatoa assist ili Yanga kupata uhakika wa alama tatu kipindi cha kwanza, then anakuja kushindilia goli la tatu akimaanisha tunahitaji uniformity, na akiwa kama kiranja wa usafi na kiranja wa zamu ambaye mzee wa kuchomekea alikuwa anahitaji kuweza kupata idadi sawa ya magoli ikiwa inayofanana na idadi sawa ya pointi ambazo wanakwenda kuzivuna. Kwa hiyo kwa upande wa Maxi Mpia Nzengeli tumeona hata lile goli la pili ambalo analifunga Dar es Salaam Young Africa, unaona kabisa ni jitihada ambazo alizokuwa nazo yeye kwa kuweza kufanya penetration dribbling, ambapo hapo awali nilikuwa nimetoa angalizo nikasema kwamba endapo wakiweza kuruhusu Maxi Mpia Nzengeli aweze kufanya dribbling zake ndani ya eneo la hatari, basi inawezekana ikaleta hatari kubwa sana, mbali ya kwamba ya Khalid Aucho kuweza kutengeneza shape ya timu kushambulia, lakini Maxi Mpia Nzengeli ni mtu wa kumwangalia, na leo tumeweza kuona pia hicho hicho ambacho nilikuwa nimekitoa kama angalizo, na Maxi Mpia Nzengeli ameweza kwenda kulifanya katika eneo la mwisho la boksi na kuweza kusababisha goli la pili ambalo anaweza kufanya dribbling ndani ya quick dribbling, ambapo anagusa mpira mara mbili, mara ya tatu anatoa assist kwa njia ya V-pass na Aziz Ki anafunga bila kutuliza mpira kwa mguu wake wa kulia, ambapo si kawaida kumuona Aziz Ki akiwa anapiga kwa mguu wa kulia, lakini anatumia mguu wake wa kulia kuweza kuweka mpira kambani na kuweza kuwafanya Dar es Salaam Young Africa kuwa na uhakika wa kumiliki na pointi tatu kwa kipindi cha kwanza cha mchezo. Kitu ambacho naweza nikawasifu upande wa Geita ni Kevin Yondan Cotton huyu, zile save zake mbili za awali alizozifanya first half kiukweli zimeweza kubadilisha zahama ambayo ingeweza kuwakuta Geita katika kipindi cha kwanza. Wangeweza kuruhusu zile clearance mbili ambazo amezifanya Kevin Yondan, ambapo ilipigwa cross ambayo ilikwenda kwenda kukutana na Clement Mzize, lakini iliweza kuzuiliwa na Kevin Yondan kwa kichwa. Lakini pia ya pili pia ilipigwa style hiyo hiyo, pia Kevin Yondan anaweza kuinteract kwa kichwa na kuweza kuwafanya Geita kuweza kuwa salama. Ama kwa hakika kama asingekuwa sehemu ya mchezo, basi yale ambayo yametokea kwa JKT Tanzania pamoja na KMC, basi leo hii ndani ya CCM Kirumba tungeweza kuyashuhudia haya ambayo yameweza kutokea. Lakini bahati nzuri Kevin Yondan alikuwa sehemu ya mchezo na kuweza kuwasaidia wale wasiweze kula magoli mengi zaidi. Na mwisho ambacho naweza nikasema, mwenye malengo ya paredi amefanikisha lengo lake la kufanya paredi mwisho wa msimu, lakini mwenye lengo la kusalia ligi kuu ama nafasi 4 za juu, kitu ambacho naweza tukasema mpaka sasa ana michezo mitano, ana pointi 4 akiwa anaendelea kujitafuta. Basi katika uchambuzi huu ulikuwa nami Steven Mapunda kutokea hapa Steam TV, producer wa kipindi Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana. Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty.
Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa.